Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Asante kwa wakati mwingine, asante kwa ufahamu ulioweka ndani yangu. Na siku zote huwa naanza na asante kwa sababu naamini asante ni neno dogo lakini lina nguvu ya kushifti kutoka negativity kuja positivity. Yani gratitude imebeba vibrations ambazo zinaweza kutransmute kutoka negativity kuja positivity, kutoka ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Na nafanya hivi kumencourage mwingine kuwa na moyo wa shukurani, kuwa na tabia ya shukurani. Kwa sababu gani? Moja kati ya laws za universe, moja kati ya sheria au miongozo inayoongoza huu ulimwengu ni law of resonance. Yani ukiwa ni mtu ambaye una shukurani, huu ulimwengu utatengeneza opportunity za uendelee kushukuru tena na tena na tena. Ukiwa ni mtu wa kuona negativity na kulaumu, ulimwengu utakutengenezea opportunity, utamirror kile ambacho ni wewe, utaendelea kuona negativity, utaendelea kulaumu. Kwa hiyo asante kwa nafasi nyingine ya kufanya hivi, asante kwa yaliyoko sawa kwenye maisha yangu, hata kama kuna ambayo hayako sawa. Leo nina channeled message. Hii channeled message nilireceive na nimeona ni vyema nikiishare. Na channeled message ambayo ninayo leo ni I want to talk about World War 3, vita ya tatu ya dunia. Hii download nayoishare hapa si kupush fear kwa yeyote, si kumsukumia hofu yoyote. Hii nitaifanya kwa ajili ya kubring clarity, ya kumweka mwingine kwenye nafasi ya kuwa salama kiakili na kiroho na kuwa tayari kuface wakati tuliopo au unaokuja. Kwanza kabisa, nikizungumzia vita vya tatu vya dunia nazungumzia nini? Kwenye historia ya humanity, kwenye historia ya wanadamu, kuna vita vikuu viwili ambavyo tayari vimekwisha kupiganwa. Vita vingine vya kwanza na vya pili vilipiganwa miaka ya 1910 na huko. Kuanzia hapo tulikuwa tukiishi katika namna ambayo ni peacefully mpaka ambapo ilikuja triggering iliyosababisha vita ya tatu ya dunia. Kwanza kabisa, vita ya tatu ya dunia tayari vita hivi vimekwisha kuanza. Yaani sio kitu ambacho niko hapa nikitabiri au vitu ambavyo labda tukisubiria vianze. Hapana. Vita hivi vimekwisha kuanza tayari. Utofauti ni kwamba kuna wanaoona na wasioona, kuna wanaoelewa jinsi vinavyopiganwa na wasioelewa jinsi ambavyo vinapiganwa. Kwa nini nasema vita hivi vimeshaanza? Vita hivi si tu vita vya mabomu na bunduki, watu kuchinjana au kufanyiana kitu chochote physically. Hapana. Vita hivi viko kiroho, kiakili na kiuchumi. Tarudia tena. Vita vya tatu vya dunia vinapiganwa kiroho, uvamizi huko kiakili, na purpose kuu au lengo kuu la hivi vita vinalenga uchumi. Iko hivyo. Kwa nini nasema vinapiganwa kiroho? Hivi vita vya tatu vya dunia au vita kuu ya tatu ya dunia imeanza kiroho kwa sababu dunia au ulimwengu huu 3D, dunia ya tatu, iko ikipitia kitu kinaitwa kuanguka kwa Babylon system. Iko ikipitia kitu kinaitwa kuanguka kwa Matrix. Watu wanapitia kitu kinaitwa spiritual awakening, wanaanza kufumbuka macho, wanaanza kuona through system, wanaanza kuona ukweli kuhusu system ambazo zimeitawala dunia kwa maelfu ya miaka. Kwa hiyo taratibu system zinazoifunga humanity zinaanza kupoteza nguvu yake. Iko hivyo. Kwa hiyo system kupoteza nguvu yake, hii ina trigger kitu kinaitwa spiritual warfare, ina trigger kitu kinaitwa vita vilivyoko kiroho. Na vita vilivyoko kiroho, triggering kubwa kabisa, yani mshtuko mkubwa wa hivi vita kuanza, imeanza mwaka 2025. Kwa nini nasema mwaka 2025? Nikitaka kuelezea mwaka 2025 katika ulimwengu wa roho au katika maana ambayo imekaa katika jicho la tatu, katika maana ambayo ni spiritual, Ukichukua mwaka 2025, yani 2025, ukijumlisha hii hesabu yote ya 2025, kitakachokuja hapa ni 9. Ukija kwenye ulimwengu wa namba, ukija kwenye elimu ya namba, hakuna kitu kinaitwa namba 10, hakuna kitu kinaitwa namba 11. Huwa kuna namba 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 9. 9 ndo huwa namba ya mwisho. Kinachofuatia hapo ni kuziunganisha namba, kuoanisha namba, ndo kunaleta namba 10 na namba 20 na namba 30 na hapo umeoanisha 3 na 2 ukapata 32, au 1 na 0 ukapata 10, lakini namba huwa ni 0 mpaka 9. Kwa hiyo mwaka 2025, maana ndipo kwenye system tunaambiwa tuko mwaka wa 2025, lakini best believe hii dunia haiko hapa mwaka wa 2025, iko hapa mamilioni ya miaka. Lakini kwa sababu system ilitengeneza nyakati mpya, majira mapya, ilibadilisha majira na nyakati, ulikuwa ni mwaka wake wa mwisho, mwaka 2025, the year of 9, the year 9. Na mwaka wa 9 kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maana iliyokaa kiroho ni mwaka wa mwisho. Na mwaka wa mwisho wa vitu fulani ni mwanzo wa vitu fulani, yani mwisho wa jambo fulani ni mwanzo wa vitu fulani. The ending of something is the beginning of something. Kwa hiyo triggering kubwa ya hivi vita vya tatu vya dunia ilianza mwaka 2025. Mwaka 2025 ndo ulikuja na hii triggering ya World War 3. Nitatolea mfano kwenye jamii ambayo natokea, jamii ya Waswahili. Mwaka 2025 ilitokea trauma kubwa ambayo haikuwahi kulipata hili taifa la Waswahili kuanzia limekuwako mpaka muda huu. Ilitokea triggering, yani watu waliuawa, watu walimwagika damu na watu walikuja against the system ambayo inawatawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni ending ya mambo fulani. Watu wanaanza kufumbuka macho, wanaanza kuona system zinavyowanyonya, wanaanza kuona system zinavyowadanganya na kuwafunga chini ya hofu. Walianza kuona udanganyifu, na ndio maana wanasema kizazi cha Gen Z hichi ni kizazi ambacho ni age of Aquarius, ni kizazi ambacho hauwezi ukakiweka chini ya pingu, yani ni kizazi ambacho kiko huru ndani yake. Kwa hiyo huwezi ukakifunga pingu yoyote huku nje, na hata ukikifunga pingu yoyote huku nje kiko huru, maana mtu akiwa yuko huru ndani yake, hata umfunge nini huku nje, huyo mtu yuko huru. Iko hivyo. Kwa hiyo hivi vita vimeanza kiroho, vimeanzia kiroho kabisa. Na ukirudi nyuma, tuko sasa hivi mwaka 2026 wakati na rekodi hiki ambacho niko na kirekodi hapa. Ukirudisha nyuma kuanzia 2025 kuja kufika 2026, kuna mambo mengi yako yakiendelea. Kuna mambo mengi yako yakiendelea hata kwenye dunia ya tatu, kwenye dunia tunayoiona kwa macho ya damu na nyama. Ukiangalia yanayoendelea Irani, Israeli na taifa la Marekani, haya yote ni matokeo ya kilichoko kiroho, ya kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Nimesema vita hivi viko kiroho, uvamizi uko kiakili, na purpose kuu ni uchumi. Uvamizi unakuwaje kiakili? Nitatolea mfano hiki ambacho niko na kirekodi hapa, nitakiupload kupitia social media, kita connect na watu wengine. Kupitia social pia zipo taarifa za yanayoendelea duniani kote, na asilimia kubwa ya wanadamu, yani tuseme asilimia 80 ya humanity iko kwenye social media, iko kwenye internet. Na internet inakuwa kwenye chombo chako cha mkononi, asilimia kubwa ni simu ya mkononi. Simu yako ya mkononi ili ikupe taarifa inakuwa mkononi mwako, unaiweka mbele ya macho yako mawili, na macho yako mawili hayo, macho yako ni window to the soul, ni malango ya kwenda kwenye nafsi yako, ni malango ya kwenda kwenye mindset yako, ni malango ya kwenda kwenye consciousness yako, ni malango ya kwenda kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo kile unachokiweka kwenye macho yako, kile unachokiweka kwenye ufahamu wako ndicho kinachotawala, ndicho kinachoingia. Ni kama chakula yani ambacho unakilisha nafsi yako, ni kama chakula unachokilisha akili yako. Ukiingia sasa hivi kwenye social, kilichoko trending ni vita.
Kilichoko trending ni fulani karusha kombora fulani, ni fulani kafa, ni wanajeshi mia ngapi wamekufa, ni kitu fulani kimepanda bei. Kwa hiyo kilichopo ni nini? Watu wanafidiwa, yani ni kama wanalishwa negativity, watu ni kama wanalishwa hofu, watu ni kama wanalishwa giza. Kwa hiyo uvamizi uko kiakili. Ukisoma hata kwenye maandiko, Kristo alisema wakati wa mwisho kutakuwako matetesi ya vita na watu wakiwa na wasiwasi juu ya mambo yatakayoupata ulimwengu. Kwa hiyo unaona uvamizi uko kiakili, vita viko kiroho, uvamizi uko kiakili. Kwa sehemu niliyopo mimi, kwa jamii ambayo niliyoko mimi, ni sehemu ambayo vita haipiganwi, labda tunaweza kusema physically. Lakini hii vita psychologically iko ikipiganwa, watu wako wakiwa na wasiwasi kuhusu njaa itakayoipata dunia, watu wako na wasiwasi kuhusu mfumuko wa bei utakaotokea unaosababishwa na hivi vita vinavyotokea. Kwa hiyo akili zao haziwezi kukaa zikawaza kuhusu positivity, akili zao haziwezi kukaa zika create anything positive, maana negative mindset will never create positive life. Yani akili ambazo ziko hasi haziwezi kutengeneza maisha chanya. Kwa hiyo uvamizi uko kiakili na lengo ni kuwalisha wanadamu negativity, kuwalisha wanadamu hofu. Wakikaa ndani ya hofu hawawezi kufanya chochote, hawawezi kusonga mbele, hawawezi kuwa na idea za kuwafanya waendelee kusonga mbele. Kwa hiyo uvamizi uko kiakili, uvamizi uko psychologically, uvamizi uko kisaikolojia. Wana mess with the psychology of people, na ndio maana hata niko kurekodi hii kumweka mwingine kwenye clarity, atoke kwenye udanganyifu ambao uko kisaikolojia, aelewe nini kinaendelea. Nimesema pia hivi vita vimelenga uchumi. Mimi naamini vita ni biashara, mimi kwangu binafsi, na naamini kuna wengine wengi ambao wanaliona hili kwamba vita ni biashara. Ili silaha zitumike, itabidi silaha ziuzike. Vita ni biashara ya mafuta, vita ni biashara ya chakula, iko hivyo. Vita ni biashara ya madawa, maana watu wanajeruhiwa. Vita ni biashara kiufupi. Inaweza isiwe biashara ya kwamba tunapigana vita tunauziana mafuta. Kwa mfano, kinachoendelea kwenye taifa la Irani. Irani ni kitovu kikubwa cha mafuta yanayotumika duniani kote, au kwa asilimia kubwa ya dunia wanategemea mafuta kutoka hapo. Kilichopo ni nini? Irani ikiwa kwenye vita inamaanisha itabana mafuta yake. Kwa hiyo dunia nzima itataabika upande huo, itatakiwa kutafuta mafuta kwa gharama za juu au kuyakosa mafuta. Kwa hiyo ni business. Vyakula ili visafirishwe vifike nchi tofauti tofauti vinahitaji usafiri. Usafiri unahitaji nini? Usafiri unahitaji mafuta. Tayari ni business. Vita ili vipiganwe tayari inahitajika silaha, na silaha zikitumika, silaha hazitolewi bure. Kuna watu wanaotengeneza silaha, kuna watu ambao wakiamka wanaingia viwandani kutengeneza silaha. Ni business tayari. Kwa hiyo unakuja kugundua kuna wanaofaidika, yani kuna mfumo ambao unafaidika na yanayoendelea hapa. Kwa hiyo watu pia wanatakiwa kuwa aware of that, yani kwamba vita ni business, iko hivyo. Na kitu ambacho nakiamini mimi kwangu mimi binafsi, nachokijua humanity ni targeted. Yani humanity iko targeted, yani humanity imewekwa ndio inayolengwa, yani maana hii dunia inatawaliwa na non-human entities. Ukiingia kwenye story za zilizoko deep zaidi, wanasema dunia inatawaliwa na Anunnakis, wengine wanasema inatawaliwa na aliens, wengine wanasema inatawaliwa na reptilians, wengine wanasema inatawaliwa na lower vibrational beings. Ukienda kwenye Bible kuna sehemu inaandikwa kwamba kuna mungu wa hii dunia ambaye ni Ibilisi. Kwa hiyo unakuja kugundua dunia ni kama imewekwa targeted, wanadamu wamewekwa targeted, humanity imewekwa targeted. Iko hivyo. Haya yote yanayoendelea ni kwa sababu humanity iko targeted. Na kinachotargetiwa ni nini? Kinachotargetiwa ni dunia kuwekewa kitu kinaitwa New World Order, yani order mpya ya kuwatawala wanadamu. Na kinachokuja ni nini? Wanadamu wataingia kwenye mitafaruku, wataingia kwenye vita, wataingia kwenye kupigana, wataingia kwenye dhiki kuu. Wakiingia kwenye dhiki kuu watapigana mpaka itafikia pointi ambayo hakuna mtu tena atakuwa anataka hata kupigana, maana kutakuwa na dhiki kuu kweli kweli. Ukisoma kwenye maandiko yanasema kutakuwa na wakati mgumu, wakati huu ambao hujawahi kutokea tangu ulimwengu kuwako. Kwa hiyo wanadamu watafikia kwenye pointi ambayo watapiga magoti chini waseme, aisee, hivi vita viishe. Na hivi vita ili viishe, nimetangulia kusema dunia au humanity inatawaliwa na non-human entities, inatawaliwa na viumbe ambavyo sio binadamu moja kwa moja. I don't know who is who, but najua kabisa hakuna mtu ambaye ni mwanadamu mwenye empathy, mwenye moyo, mwenye upendo ambaye anaweza kumchinja mwenzia na ambaye anaweza kumfanyia mwenzia ubaya. Lazima ni viumbe ambavyo non-human, ni viumbe ambavyo viko kimaslahi, maana viko kibusiness, viko vikitaka kumaintain power yao. Ni viumbe ambavyo vimeshikilia Babylon system ambayo ndio iko ikianza kuanguka. Kwa hiyo kuna agenda ambayo iko behind, nyuma ya haya yote. Yani agenda ni kuleta mpango mpya wa kuitawala dunia. Kwa sababu gani? Nimetangulia kusema wanadamu watafikia hatua ya kupitia dhiki kiasi kwamba wataomba ilipatikane suluhisho la hii vita. Na suluhisho litakuja ni nini? Suluhisho litakuja, itatakiwa itengenezwe dini moja inayowaleta watu wote pamoja, dini ambayo itawafanya watu wote waamini Mungu mmoja, ambayo itaongozwa na kiongozi mmoja. Pia itatengenezwa serikali moja ambayo haina mitafaruku, kwamba iongozwe na kiongozi mmoja. Hilo ndilo ambalo liko behind the scene. Na haya yote yako kiroho. Kwa sababu gani? Ukisoma kwenye maandiko kuna sehemu inasema atainuka mnyama, huyo mnyama atatakiwa kusujudiwa. Iko hivyo, na hivi ndivyo mnyama anavyojitengeneza, hivi ndivyo mnyama anavyoandaa mazingira ya kuja. Nini kifanyike ili kupita kwa usalama au kusurvive kipindi hiki? Kwa sababu vita hivi vimeanzia kiroho. Na kwa sababu vita hivi vimeanzia kiroho, nini kifanyike? Key ya kwanza kabisa ni kuamka kiroho. Nimetangulia kusema kwa nini Matrix inaanguka ni kwa sababu watu wanapitia kitu kinaitwa spiritual awakening. Watu wanaanza kuamka kiroho. Key ya kwanza, ufunguo wa kwanza kabisa wa kupita salama kwenye hiki kipindi, kusurvive kwenye hiki kipindi ni kuamka kiroho. Iko hivyo, na naamini hata walio wa Mungu, Mungu ni kama amewatengenezea safina, na safina yenyewe ni spiritual awakening, kuamka kutoka kwenye matrix system, kuamka kutoka kwenye Babylon system. Iko hivyo. Hiyo ni key ya kwanza, kwa sababu vita viko kiroho, na wa encourage wengine kuitafuta safari yao ya kiroho, kuanza kusearch ndani yao, kuanza kurudi ndani yao. Maana ukisearch ndani yako utakuja ugundue wewe ni zaidi ya mwili wako, wewe ni zaidi ya ambavyo umeambiwa na hii dunia, wewe ni zaidi ya ambacho kinakufa, na kinachokufa ni mwili wako, wewe haufi, maana wewe si mwili wako, mwili ndio wa kwako. Iko hivyo. Kwa hiyo key ni kuamka kiroho, ni kutambua who are you spiritually. Iko hivyo. Nimesema pia uvamizi uko kiakili. Nini kifanyike pia kwenye uvamizi huu kiakili? Kwa sababu uvamizi uko kiakili, key ni kuinua fahamu ya humanity kwa ujumla, yani ufunguo wa kupona kutoka kwenye uvamizi unaokuja kutuvaa kiakili ni kuraise our consciousness from 3D to 5D. Hata kitu ambacho nakisemea hapa, kitu ambacho nakisema key ni kuamka kiroho. Utakapoamka kiroho utagundua kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya hapa hapa. Imeandikwa hata kwenye Ufunuo kwamba Mungu atafanya upya, atatuletea mbingu mpya na nchi mpya. Ukiamka kiroho inamaanisha fahamu zako zitapanda juu, fahamu wako utafunguka. I'm sorry, itabidi ni pause kwanza, kuna ugeni. Ilinibidi ni pause Hii ni sehemu ya pili ya kurekodi. Ilinibidi ni pause maana nilipata ugeni hapa ambapo nipo nikirekodi. Nilikuwa nikizungumza namna ya kusurvive, nikawa naelezea kwa sababu vita viko kiroho. Kitu pekee cha kwanza kabisa ni humanity au wanadamu kuamka kiroho. Naposema kuamka kiroho, namaanisha watu waanze kutambua nguvu yao halisi, waanze kutambua wao si miili yao tu, wao ni spiritual being, wakipata human experience, wakipitia human experience. Nikasema pia kwa sababu uvamizi uko kiakili, key ni kuraise our consciousness, key ni kuraise the humanity consciousness kutoka kwenye 3D, yani dunia ya tatu, kuja kwenye 5D, yani ulimwengu wa roho. Ninaposema kuraise consciousness namaanisha nini? Mtu ambaye au mwanadamu ambaye ufahamu wake uko kwenye 3D, huyu ni mtu ambaye ufahamu wake umefungwa kwenye dunia ya tatu. Ufahamu wake wote umefungwa kwenye system ya matrix. Yani fahamu zake zimeelekezwa kwenye hii dunia ya tatu, dunia ya masaa 24. Mtu ambaye consciousness yake au ufahamu wake ume ascend kufika level ya 5, huyu ni mtu ambaye haoni tu dunia ya tatu, anaona zaidi ya kinachoendelea kwenye dunia ya tatu. Huyu ni mtu ambaye anaelewa kwamba yeye ni spiritual being na kuna ulimwengu wa roho. Iko hivyo. Na naamini 5D ndipo ilipo new earth, yani ndipo ilipo dunia mpya, ndipo yalipo maisha ya wote wanaoishi milele, naamini hivyo. Maana hata wanaorisi uzima wa milele kwenye mbingu wanaurisi katika 5D, hawaurisi katika 3D. 3D ni kama darasa, ni kama sehemu ambayo ni temporary, ni sehemu ambayo utapita kwa muda. Lakini kwenye 5D hapo ndipo unapokuwepo milele, hapo ndipo ilipo roho yako, hapo ndipo ilipo nafsi yako. Kwa hiyo tukihamisha fahamu zetu kutoka kwenye hii dunia ya tatu, tukaacha kuifokasia hii, tukaanza kufokasia kuhusu nafsi zetu, tukaanza kufokasia kuhusu ustawi wetu kiroho, naamini huu uvamizi ulioko kiakili, uvamizi unaovamia fahamu zetu hautokuwa na nguvu. Naamini tukiraise our consciousness kutoka kwenye 3D kuja kwenye 5D ni kama tumefungua fahamu zetu kutoka kwenye dunia ya tatu, maana tunachokipa nguvu kwenye fahamu zetu ni kinakuwa kikubwa. Maana iko hivi, ili siasa ziendelee ni mpaka wanadamu waweke attention zao kwenye siasa. Ili business fulani iwepo ni mpaka wanadamu waelekeze fahamu zao kwenye ile business, ndio business inakuwa kubwa. Watu wakiondoa fahamu zao kutoka kwenye kitu fulani, kile kitu kinapoteza nguvu. Watu wakifungua fahamu zao kutoka kwenye 3D ambayo ndio old earth, ambayo ndio hii dunia ambayo iko programmed, hii dunia ambayo ndio ya mwaka 2020 na dunia ambayo iko chini ya Babylon system. Wakifungua fahamu zao na kurudi ndani yao, wakifungua fahamu zao na kuja kwenye 5D, wakija kwenye ulimwengu wa roho wakaanza kuelewa wao ni viumbe ambao ni zaidi ya miili yao, wao ni zaidi ambacho wanaambiwa kwenye hii dunia ya tatu. Naamini system itapoteza nguvu. Naamini hata attacks ambazo zinaelekezwa kwenye akili zetu hazitakuwa na nguvu. Hiyo ni kwenye upande wa kiakili, namna ya kusurvive kipindi hiki ambacho tunakipitia cha vita ya tatu ya dunia ni kuascend our consciousness. Nitatengeneza video au audio na nahisi nitakuwa nimesha upload kabla ya kuupload hii, au naweza nika-upload hii kabla ya hiyo, lakini nitatengeneza clip ambayo inazungumzia kuhusu how to raise your consciousness kutoka 1D mpaka 9D, kutoka upofu mpaka ufahamu wa Kristo. Naposema consciousness namaanisha ufahamu uliomo ndani ya kila mmoja wetu, na ufahamu una levels 9, na mtu anayeishi kwenye dunia ya tatu huyo ni ufahamu wake uko level ya tatu, iko hivyo. Nimezungumzia hapo kuhusu namna ya kunavigate through this kwenye upande wa kiakili. Kiuchumi tuna survive vipi? Kiuchumi key ni kuseek financial freedom. Unapokuwa kwenye utafutaji wako, unapokuwa kwenye maombi yako, unapokuwa kwenye mapambano yako, usitafute pesa nyingi.
Kwenye maombi yako usimwombe Mungu akupe pesa nyingi, muombe Mungu akupe uhuru kiuchumi. Kwenye utafutaji wako usitafute fedha nyingi, tafuta uhuru kiuchumi. Iko hivyo, usitafute fedha nyingi, tafuta uhuru kiuchumi. Tunatakiwa kuseek financial freedom. Kwa ambao wametokea kwenye jamii ya Waswahili, nadhani hata Magufuli kipindi yuko hai, purpose yake ilikuwa ni kuwapa wananchi wake uhuru kiuchumi. Purpose yake ilikuwa ni kuleta taifa lake kwenye uhuru kiuchumi. Na ndio maana pengine imepelekea hata mpaka leo hayupo, kwa sababu alikuwa akitengenezea watu uhuru kiuchumi. Ukiwa huru kiuchumi unaweza kufanya chochote, unakuwa si mtumwa wa pesa tena. Na ukiwa sio mtumwa wa pesa inamaanisha wewe sio mtumwa wa system. Iko hivyo. Kitu kingine ambacho kinaweza kuokoa kwenye uchumi, wekeza kwenye vitu muhimu kama ardhi. Hii ni kitu ambayo haiozi. Wekeza kwenye mafuta. Mafuta baada ya muda fulani yatakuwa hayashuki bei, yatakuwa yakizidi kupanda bei. Kwa kama kuna mtu mwenye uwezo kiuchumi, wekeza kwenye mafuta, wekeza kwenye chakula, wekeza kwenye nafaka, maana tunaelekea kwenye wakati mbaya. Fuck material things. Nikisema material things nazungumzia vitu ambavyo ni vya luxury, vitu ambavyo ni vya kupita. Iko hivyo. Lakini pia key muhimu kabisa, ufunguo muhimu kabisa wa ili to survive, we need to love each other. Hili nalisema kwenye jamii yangu ya wanaozungumza Kiswahili, kwenye jamii yangu ya watu weusi, kwenye jamii yangu ya mtu Mwafrika na kokote kule duniani. Kama tunatakiwa kusurvive, tunatakiwa kupendana sisi kwa sisi. Bila love hatuwezi kusurvive kinachokuja kuipata hii dunia. Utakuwa ujue kilichoko targeted ni humanity, wanadamu, jamii ya mtu, jamii ya mwanadamu. Wanaotutarget ni non-human entities. Wanaotutarget ni underworld entities. Wanaotutarget ni lower vibrational entities. Wanatutarget sisi hapa, wanatarget tufarakane, tupigane, tuuane, tuangamizane. Tukipendana lengo lao halitimii. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu. After vyote, after kuawaken spiritually, after kuascend your consciousness, after having financial freedom, we need love. We need to love each other. We need to take each other with love. Tusiuane, tusifanyiane mabaya, tusidhulumiane, maana tunaelekea kubaya. Wanadamu ili tusurvive tunahitaji kupokeana sisi kwa sisi, kuchukuliana sisi kwa sisi, kupendana sisi kwa sisi, kwa sababu future ni very dark and only bright minds will survive. Naamini nimefanikiwa kuishare hii message ambayo nili channel, maana hii ni channeled message, ni kitu ambacho kilinifikia na nimeona ni vyema nikikishare kiwe na manufaa kwa mwingine, maana kilinifikia mimi ili nijipange na wakati tulioko na wakati unaokuja. Naamini kuna collective ya watu walioko kama mimi ambao pengine wangehitaji kusikia kile ambacho watakisikia hapa ili kiwaweke kwenye clarity na kuweka kwenye utayari, maana naamini kwenye hii humanity au kwenye experience ya ubinadamu tunakutana na challenge nyingi, na namna pekee pengine ya kuzishinda hizi challenge ni kuzielewa challenge zenyewe zikoje na zinakuja vipi. Ukishaelewa pengine ndio kushinda kwenyewe. Kwa hiyo in the name of Yeshua, ikawe uponyaji, ikawe healing, ikawe clarity. Without saying many things, pokea kile ambacho kitakuwa kina resonate, kwa ambacho hakiresonate kiache, kuna ambaye kita resonate kwake, na naamini si kila mmoja atakayeelewa haya. Ukiona uelewi haya maneno hayapo kwa ajili ya kila mmoja, yapo kwa ajili ya specific persons. I think I'm done. Over.